Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, tunakutana hapa kwa ajili ya kupiga stori za kiburudani. Na of course leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tuna ngoma kadhaa ambazo nataka tuzungumze. Mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Samir Kaka, yupo hapo kwa ajili ya kukusongeshea kila kitu. Bwana, nimeona collab yao ya Rayvanny na Dayo Nitambe. Kiukweli kwa mimi hii ngoma ya Dayo na Rayvanny uongo mbaya. Uongo mbaya. Mimi haijanishtua. Yaani sio ngoma ya kutisha kiivo. Ni wimbo wa kawaida kabisa ambao umefanywa kwa level ya Rayvanny. Na huenda hii ngoma kwa sababu ukisikiliza melody zake zinafanana na huu mwaka. Kwa unaangalia kabisa unasema hii ngoma ilirekodiwa wakati ametoka kuiachia huu mwaka ile remix na Rayvanny. Ndio nahisi baada ya kuimba sana huu mwaka zile melody zikakaa kichwani, even hata nitambe melody zikapita pita pale pale, yani zinafanana fanana na huu mwaka. Unajua zile? Ehe, ndio shida kwenye swala la ubunifu na nini. Kiukweli kwa level ya Rayvanny wimbo ni wa kawaida kwake. Yaani huo ndio ukweli. Kwa sababu sisi tushaanza kumrate Rayvanny mbali sana. Na hata alipokaa kimya, kuna kipindi kakaa kimya baada ya kutoka toka zile tour zake za nje za wapi. Kiukweli mimi nilikuwa naamini Rayvanny kakaa kimya sasa hivi atakuja na ngoma kali sana. Kwa hiyo nilijua labda atakuja kukutana na makolabo makubwa manini, unajua ngoma za kutisha za kufanya, kwa sababu kweli alikaa kimya. Kuna muda Rayvanny alikuwa mpaka anaboa, yani ilikuwa kila wiki lazima aache ngoma. Kwa baada ya kutoka kwenye zile tour za Marekani na wapi China wapi Afrika Kusini wapi, kala mkataba kutoka Marekani na nini, akatulia kidogo. Tukasema sasa Rayvanny anakusanya majeshi, anakusanya nguvu, aje aachie dude. Lakini akaachia ngoma inaitwa Nitambe akiwa na Dayo. Kwa ukubwa wa Rayvanny ni wimbo wa kawaida. Kwa ukubwa wake wimbo wa kawaida. Lyrics zake za kawaida. Wimbo wa kawaida, lyrics za kawaida, melody inafanana na huu mwaka. Melody inafanana na huu mwaka yani anavyoimba kutamba na safu inafanana naye kabisa. Kwa hiyo kikweli stili bado tuna kazi ngumu sana. Huu muziki wetu wa Bongo Flava tuna kazi ngumu sana. Yaani msanii anaweza akakuaminisha, yani mimi sasa hivi nishaenda. Lakini kwenye kazi kitakachokuja kutokea wewe mwenyewe unabaki mdomo wazi. Ndo nini? Rayvanny alishatuweka kwenye matumaini. Unajua kutuweka kwenye matumaini sio tu kwenye tour unazozifanya nje. Na kikweli tunakubali, wote mtakubaliana na mimi, Rayvanny kikweli amepiga hatua nje, ameshatengeneza connection zake nje. Lakini unapoona msanii kweli connection anazifanya, lakini mabadiliko kwenye muziki huyaoni, hicho ndio kitu ambacho kinashtua wengi sana. Sasa mimi kitu ambacho kweli kimenishtua, sisemi kwamba Rayvanny anatakiwa kufanya collab na mtu kama Dayo au nini. No. Lazima tuzingatie kwenye upande kitu kinaitwa quality ya muziki. Hicho ni kitu cha msingi sana, lazima tukizingatie. Quality ya muziki unaizingatiaje? Quality ya muziki unaizingatia even kwa watu ambao unafanya nao kazi. Producers kwanza, quality unataka uanze wewe kuipandisha quality ya muziki wako. Quality ya muziki wako unaanza kuipandisha wewe. Ukishaanza kuipandisha quality yako ya muziki wewe, even uandishi, kwenye uandishi sasa. Sasa nakuja kwa watu wanaofanya nao kazi. Producer, badilisha ladha. Badilisha ladha kidogo. Unataka kufanya collab na msanii, fanya research ya collab unayotaka kuifanya. Collab mbili na Dayo for what? Labda niulize hilo swali. Yaani collab mbili na Dayo kwa ajili ya nini? Yaani kwa Rayvanny zinamsaidia nini? Hakuna. Labda unaambia unataka kumkuza Dayo. It's okay. Lakini collab mbili na Dayo kwa ajili ya nini? Yaani kwa ajili ya kufanya nini? Kwa sababu collab moja na Dayo inatosha kabisa. Ile huu mwaka inatosha kabisa ile collab. Tena unairudia tena. Kwa ajili ya kitu gani? Kwa hapo umefeli kwenye kufanya research ya kutafuta msanii wa kufanya naye collab. Na ndio maana mimi nawaambiaga hiki sio kwamba nawakandia hawa wasanii wadogo kwamba kwa tusifanye nayo collab au a. Lazima utengeneze level.
Lazima ukuze thamani yako. Lazima ujitofautishe. Lazima utengenezee mazingira hao madogo wa wish kufanyana kazi na wewe. Hivi nauliza swali moja, madogo wangapi wanatamani kufanya kazi na Diamond? Wote Tanzania hii na Afrika Mashariki. Kila msanii ukimuuliza atakwambia nataka kufanya kazi. Basi tuige hata hapo kidogo. Basi tuige kwa Bigi kidogo, tuige pale kwake kidogo tu. Lazima tuanze kutolea mfano wasanii wetu humu tu. Wangapi wanatamani kufanya nao kazi? Wangapi? Wengi sana. Sasa yeye ameshatengeneza level. Yaani wasanii wadogo wana wish, yani siku Bigi anipe collab mimi nimetoboa. Sasa msanii ambayo tunakureti umeanza kuwa mkubwa, thamani yako imekuwa kubwa, umeanza kwenda international, unakuwa cheap kwenye kutoa collab. Still bado hakuna levels ambayo unaitengeneza. Hakuna. Yaani wewe ni cheap, yani msanii wote anaweza kukupata. Dayo collab mbili kwa ajili ya nini? Yaani msanii kama Dayo ukimpa collab moja pia unamtengenezea hasira. Yaani kumnyima collab msanii kama yule ambaye pambana kwanza, ukifika level fulani nitakupa collab. Yeye mwenyewe ana wish, yani nitamani nifanye. Sasa ukisha kuwa cheap vile, yeye ni msanii anakupata anavyotaka, thamani yako inashuka. Tusifanye mziki tu kwa sababu mimi najua kuimba na uwezo wa kuandika. Tufanye mziki kwa sababu ya target. Target ni ipi? Yaani chochote unachokifanya kama msanii, waza target. Target ni nini? Ukishajiwekea target kwamba yo kila wimbo ninaoufanya mimi lazima nipige hatua. Kila kazi nitakayoifanya lazima nisogeze nilipokuwa jana niende sehemu nyingine mpya. Hapo ni target. Kwenda sehemu nyingine mpya ni kwenda juu, sio kushuka chini. Hizo ni target. Lazima kazi unayoifanya, mtu yoyote, sio tu msanii, mtu yoyote anapokuwa anafanya kazi, unaamka leo unaenda kufanya kazi ofisini, imekupeleka mpaka hatua ya pili. Hakikisha kesho ukienda kazini, kazi utakayoifanya ikupeleke hatua ya tatu. Hapo naenda na target zako. Ndio maana nimesema target ni ipi kwa Rayvanny? Unafanya kazi na Dayo ya kwanza, ya pili, hit imekuwa hit Tanzania, Afrika Mashariki, no doubt. Huu mwaka ni hit Afrika Mashariki, hakuna doubt. Which is kwa Rayvanny ni jambo la kawaida sana. Hiyo kwa Dayo ndo naona ni big issue. Yaani ile huu mwaka kwa Dayo ndo big deal yani. Kwa Diamond, kwa I mean kwa Rayvanny kawaida, chatoa hiti nyingi yani yeye kwake wala hamna kinachomsumbua. Kwa hiyo target hapo ndio wanapofeli wasanii wetu wa Tanzania. Target lazima uwe makini kwenye kufanya research. Nifanye mziki wa namna gani ambao upo kwenye market? Nifanye mziki gani ambao unauzika? Nifanye kazi na msanii gani ambao yupo kwenye market sasa hivi? Nifanye kazi na producer gani ambao yupo kwenye market? Yaani nikifanya naye kazi napiga hatua kimziki. Mfano, amapiano ndio mziki wa biashara sasa hivi duniani. Yaani msanii yote akifanya amapiano anafanya mziki wa biashara. I think jana Chris Brown alikuwa na show. Tumemwona anaitumia Sholabamu kwenye show zake. Chris Brown bro. Inawezekana ndio msanii namba 1 sasa hivi. Inawezekana, sijafanya hiyo research. Anacheza Sholabamu ya mshikaji kutoka South Africa. Unanielewa? Yeye kwenye show yake. Na show za yule mwamba zinahudhuriwa na watu wengi. Sasa huu ni mziki, ndio maana nimekwambia ukiwa kama msanii mkubwa, yani lazima utengeneze level. Hiyo level unaitengeneza pia unaitengeneza hata kwenye mziki wako. Sio tu kirahisi rahisi tu nyimbo. Sio tu kila msanii nyimbo. Siku expect kabisa Rayvanny ametoka kufanya ile tour yake, media tour kwenye mataifa mbalimbali. Yaani mimi nilijua Rayvanny akifika lazima wapige watu na kitu kizito. Dayo. Unaelewa? Ndio maana nimekwambia target ni ipi? Target ni nini? Yaani wewe umeshakuwa kwenye mainstream.
Kwanza hizi collab ndogo ndogo lazima ustopishe kwanza madogo. Tulieni kwanza. Tulieni kwanza kwa sababu sasa hivi inafuata. Unajua ukishafika level hii ina maana Rayvanny anafuatiliwa kwa sababu matukio ambayo kayafanya hapa mwezi mmoja miezi miwili iliyopita yamemfanya awe anafuatiliwa zaidi. Kafanya media tour London, kaenda Marekani, kaenda India, kaenda South Africa, kaenda Sumate Paris. Sehemu tano kubwa duniani zote kaenda. Hiyo media tour unaifanya wewe unakuwa ni msanii unayefuatiliwa. Kama unafuatiliwa, ina maana watu wanataka kuangalia kazi zako zipo wapi, zipoje kazi unazoachia. Kwa hiyo lazima utengeneze kazi ambayo inakupeleka mbele yani. Kwa me I'm so disappointed kuhusu Rayvanny. Kupitia hii kazi ya Niambie, I'm so disappointed totally yani. Siku expect. Na yani mtu ambaye unategemea labda yani ndo anaendelea kupiga hatua tuende, kumbe watu wanaenda kufanya hizi tour, wanapiga picha tu wanarudi. Hamna kazi ambazo zinafanyika. Nothing. Unatakiwa uwini upepo ambao watu wanakuzungumzia huko, wanafanya media tour nje. Huo upepo unauwini vipi? Yaani watu wanavyokuzungumzia wamefanya media tour, unawini vipi? Unatengeneza kazi nzuri. Watu wanakuzungumzia kwenye media lakini unaona kazi yako inaenda. Kwa kiukweli shout kwa Dayo, kwa sababu Dayo kama ameweza kumwin Rayvanny ngoma mbili, hiyo ni tumpongeze yeye. Amewini katika ngoma mbili. Amewini katika ngoma mbili. 4 month mwaka huu kawini collab mbili kwa Rayvanny. Shout sana kwa Dayo. Hiyo imemnufaisha Dayo. Kupata collab mbili za Rayvanny ndani ya mwaka mmoja, ndani ya miezi minne. Collab mbili ndani ya miezi minne umewini. Hiyo kwako shout sana my brother Dayo. Ila Rayvanny collab mbili kwa msanii mmoja hazina maana, ambazo hazikupeleki popote, yani hazikusogezi popote, hazina impact, hazina maana kwako. Yaani unapoteza nguvu yani. Alafu video nyimbo unaweka kwenye akaunti yako. Tatizo bado kubwa sana. Bado tuna safari ndefu, mimi nakwambia niwaambieni. Tutabaki tu msanii yule yule, wasanii wale wale. Kwa hiyo shout sana kwa Dayo, lakini I'm so disappointed kwa ajili ya Rayvanny. Dayo hongera kwa sababu umewini.